Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu jioni yangu na Kisugu Mikoi, tupige na story namna ambavyo ameona urejeo wa NBC Premier League ikiwa ni raundi ya 29 kukamilisha kingoni kabisa. Simba dhidi ya Ken Gold, lakini watani wake watakuwa na kibarua kigumu dhidi ya Tanzania Prison pale mkoani Mbeya. Niko na Kisugu hapa, maoni yake ni yapi, lakini pia kuhusiana na comment za mashabiki wenzake ambao jana zilitembea clip wakisema wana mechi mbili tu zilizobaki, kwa maana hawaitambui dabi ya Kariakoo, huku Young Africans wao wanasema mchezo upo na bodi ya ligi imethibitisha kwamba mchezo upo tarehe 25. Tuko na Mikoi hapa, nini maoni yake? Kisugu, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Habari yako bwana Ali?
Salama kwema.
Kwema, wewe ndo hali mzuri?
Kuna uzee wako wa mnyama.
Yes, moja ya jezi bora kabisa ambazo Sunderland the only one aliamua kutengeneza kutuvalisha. Tunampongeza katika hilo na naamini umesikia kupitia CEO wa Simba na akaunti za Simba tayari tumeshapata mzabuni mwingine. Kwa kikubwa lazima nimpongeze katika kile ambacho alichokifanya, lakini pia timu leo inacheza, asili ya watu wa Simba. Ile endapo Simba inapocheza basi tunaamini kwamba kuvaa jezi ni utambulisho wa kuwajulisha kwamba Watanzania kwamba leo Simba wako uwanjani dhidi ya Ken Gold maeneo ya Tabora.
Kisugu, kuna story jana usiku ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mdhamini wenu M-Betting, kwamba story Simba na M-Betting mkataba umevunjika ama sio umeisha whatever. Story ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii na Simba muda si mrefu watahamia kwenye kampuni nyingine ya kubashiri. Hizi story uliziona, lakini nini neno lako wakati tulisikia mkataba wa miaka 5 na M-Betting walitoa zaidi ya bilioni 200 pa?
Ya, story nimeziona na mimi nimezisoma kupita kwenye mitandao, lakini sehemu moja tu, sisi kama Simba tuna vyombo vyetu vya kutoa taarifa za Simba namna ambavyo zilivyo. Kwa hiyo habari ya Simba ukitaka kupata ukweli na uhakika lazima uingie kwenye peji za Simba. Kwa hiyo mimi zile story naziacha tu kama kwenye story za mitandao. Naamini kwamba mdhamini wa Simba mpaka hivi sasa ni M-Bet, kwa hiyo siwezi kuzungumza chingine chochote zaidi ya hicho. La, kama kuna mabadiliko basi naamini kwamba uongozi wa klabu ya Simba utatoka hadharani kuwaeleza Watanzania hususan wana Simba kuambia kwamba mkataba wetu sisi na M-Bet utakuwa umefanyaje, umekwisha. Lakini hivi sasa mimi kama mshabiki wa Simba, kama influencer wa Simba, naamini kwamba M-Bet ndo mdhamini wa klabu ya Simba, tunaye na tunatamba naye.
Sawa, Kisugu, hapo hapo. Jana wakati mashabiki wa Simba wanaelekea mkoani Mbeya, mkoani Mbeya nafikiri Tabora, yes. Moja ya clip zilizoendea wanasema mechi zimebaki mbili tu wanazozitambua wao dhidi ya Ken Gold na Kagera Sugar ambao timu zote hizo tayari zimeshaaga safari ya ligi kuu. Kwako kipi maoni yako kwa baadhi ya mashabiki au baadhi ya kikundi cha mashabiki wa Simba kuanza kutengeneza pressure ya kwamba hawatambui mchezo wa tarehe 25 dabi ya Kariakoo?
Unajua hali, kuna vitu lazima tuviweke wazi, tuzungumze ili mtu uweze kuwa huru. Haya mambo na mimi baada ya kuyasikia kupitia mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu na wafuasi wa Simba wakielekea kule Tabora, nami nimeziona. Lakini kuna baadhi ya watu wanawashtumu sana kwa nini wamezungumza vile. Lakini kitu ambacho ukitaka kuelewa wale mashabiki, kila namna ambavyo wanavyozungumza, lakini wanarejea kwenye barua ya Simba ambayo imetoka tarehe 10 na ya barua ya tarehe 12. Ile barua ya tarehe 12 kuna maelezo ambayo yaliyoelezwa ndani ya barua ambayo wanawapelekea wana Simba kutembea na yale maelezo ambayo yako ndani ya barua. Leo ukienda kuwashtumu wale, ukienda kuonyeshea vidole wale, utakuwa unawaonea. Watu wa Simba, wanachama wa Simba ni weredi, na moja katika kuumbwa kwao katika dunia, mapenzi yao katika mpira ni kuwatii mamlaka, kwa maana ya kuwatii viongozi wa Simba waliokuwa madarakani. Barua ya Simba ya tarehe 12 ambayo barua ile ililenga kuelekea mchezo wetu na Dar es Salaam Young Africans wa tarehe 15. Yawezekana Simba kuna harufu walinusa namna ambavyo ile mechi inakwenda kuhairishwa. Management ya Simba kupitia bodi ya klabu ya Simba wakaweka taarifa ya Simba kupitia kwenye peji za Simba. Moja ya maelezo ya ile peji, ukisoma maelezo ya ile barua inasema endapo ikitokea mabadiliko yoyote ya mchezo wa tarehe 15, klabu ya Simba haitahusika tena na mchezo wa namba 184. Yale maelezo yametolewa Simba. Wewe unategemea wana Simba waishi vipi? Ili maelezo yale yafe, maana yake lazima yaje maelezo mengine. Kwa hiyo mimi nimeona, lakini katika utambuzi wangu nimejua kitu ambacho wanaosafiria mashabiki wa Simba na ile barua ambayo ya Simba waliotoa tarehe 12.
Wewe unaamini mechi tarehe 25 ipo?
Ndege wanaofanana wanaruka bawa moja.
Kwa mtambui mechi ya tarehe 25.
Unasema wewe nilichozungumza mimi, ndege wanaofanana wao wanaruka kwa bawa moja.
Kwa hiyo uongozi wa Simba utambui mechi ya tarehe 25. Kwa mujibu wa barua.
Hayo sasa mimi nafikiri viongozi wa Simba ndio na mamlaka kwenda kujibu hapo.
Kwa mujibu wa barua. Hapo kwa mujibu ya barua
Nimesema hivi, mimi sitaweza kuwajibia kwa sababu ndani ya ile barua hakuna maelezo kwamba sisi hatutambui mechi ya tarehe 25.
ipo, kwa maelezo uliyosema
Ndani ya ile barua hakuna neno haitacheza, hatutahusika kwa namna yoyote na mchezo nambari 184.
hatutacheza mchezo wote.
Guys, football. Utakacholima ndicho ambacho utakachovuna. Utakachopanda ndicho ambacho kitakachoota. Hapa tulipofikia si pazuri, lakini moja iliyosababisha tufike hapa, baadhi ya waandishi wa habari hamtaki kuwa ukweli katika mpira nchini.
Waandishi wa habari wamefanya.
Leo nyinyi waandishi wa habari, baadhi yenu ndio mnakwenda kutengeneza propaganda zilizopelekea mchezo wetu, mchezo nambari 184 usifanyike mpaka hii leo.
Sisi au nyinyi baada ya kuzuiliwa.
Nyinyi baada ya Simba baada ya kuzuiliwa, mwandishi gani wa habari wewe unamjua alikuja na fact juu ya ule mchezo sababu ya kuzuiliwa yupo? Matokeo yake mnakaa kwenye media mnazungumza mpira umekombolewa kwa sababu tu Mguto kajiuzuru, kwa sababu tu Kasongo kasimamishwa, si ndio? 1965 65 ligi inaanza. Leo tunazungumza 2024 ligi imefika. Maana yake nataka kuniambia mpira umekombolewa juzi, si ndio? Leo kwa mujibu wa takwimu za wenye mpira, hapa tuelewane vizuri. Kwa mujibu wa takwimu za wenye mpira, sio takwimu za Kisugu wala sio takwimu za mshabiki wa Yanga Hans Rafael. Nisikilize vizuri wewe.
Kwa sarafu ya shabiki wa Yanga.
Wenye mpira wao wanasema vitu viwili. Kwanza, tuna ligi bora. Wamesema au kusema? Cha pili, wanasema ligi yetu nambari ya ngapi kwa ubora katika bara la Afrika?
Ya nne.
Kwenye nchi 54 toa 4. Leo mnakaa kwenye mic mnaambia watu mpira umekombolewa juzi kwa sababu tu ya kujiuzuru nani Mguto. Si ndio? Niwape story vijana nyinyi. Mkipewa nafasi kuzungumza kwenye hizi maiki, jueni jamii inakwenda kuwafanyaje? Kuwasikiliza. Jamii inategemea wanaweza kupata kitu kupitia kwenu, lakini baadhi yenu waandishi wa habari na wachambuzi ndio mmekuwa vioo kwenda kuharibu jamii ya Kitanzania. Leo hii mimi natangaza rasmi kupitia nyinyi Global, nahitaji mdahalo. Mimi nahitaji mdahalo na Hansi, mimi tukazungumzie football, alafu anaambie na nipe ushahidi kwamba mpira umekombolewa juzi kwa sababu tu ya kujiuzuru Mguto.
Si maoni yake.
Kila oni tulikubali. Siku akija na maoni akisema Watanzania tunatembea kichwa chini miguu juu, tukubali kwa sababu maoni yake. Hali sikilizeni nikwambieni. Mheshimiwa Karia huyu anachukua dhamana kuongoza mpira kwenye nchi. Hatuna hata kituo kimoja cha kulelea vipaji kwenye nchi.